Maombi ni kitu cha kufanywa kwa ajili ya maandalizi mara zote, sio kitu cha kufanya kama mkakati wa dharura wa kutoka mahali. Na ndio maana kama huna maisha ya maombi, ninakuhurumia kwa sababu kesho yako itakuwa ndogo sana. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Zaburi sura 32 mstari wa 6, anasema kila mtu mtaua na akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji mengi yafurikapo hayatamgharikisha yeye. Maanake kwenye maisha kuna maji yapo, inawezekana wakati huo hayapo, lakini huko mbele yatakuwepo. Kwa hiyo ili uweze kuvuka salama, lazima uombe leo. Mara nyingi majibu ya maombi yetu hayajafungamanishwa na leo, yamefungamanishwa na kesho. Unachoomba leo kinaweza kikakupa manufaa kesho. Maisha yetu yamedisainiwa kwenye mfumo wa kanuni ambayo iko kwenye Mwanzo sura ya 8 kwamba tunapanda na kuvuna. Kuna majira ya kupanda na kuvuna. Hamna kupanda na kuvuna ambako unapanda na kuvuna hapo hapo. It takes a time mpaka hivyo vitu vizaliwe. So ukiomba ni kama mtu aliyewekeza. Inawezekana kinachofanya una survive leo ni maombi fulani ulioomba au yaliyoombwa kwa ajili yako, ndio maana upo leo. Kitakachokusaidia usurvive kesho ni maombi utakayoomba leo kwa ajili ya hiyo kesho. So every time for prayer it's a time for the future. Yaani kila wakati wa kuomba ni wakati kwa ajili ya kesho. Kwa mwana maombi mzuri sio mtu ambaye analia mahitaji. Na ndio maana unashangaa mtu anasema nimeishiwa prayer point. Nikupe uhakika ni kwamba chochote ulichonacho leo unaweza usiwe nacho kesho. Na njia ya kufanya kiwepo kesho ni kuhakikisha ya kwamba unaomba leo. Kwa hiyo hamna siku unaweza ukaishiwa prayer point. You have the future. You have the future. Na ndio maana Roho Mtakatifu amefanya kitu kizuri, ametupa lugha ambayo inaweza kwenda beyond our time, inaweza kwenda zaidi ya muda tuliopo, tukanena kwa lugha lakini tukawa tumesafiri majira fulani roho tumeyarekebisha. Kitabu cha Isaya sura ya 45 anasema kwamba nitaenda mbele yako, nitayang'oa mapingo ya shaba, kwamba nitang'oa vizuizi mbalimbali mbele yako. So when you pray, hicho ndo kitu kinachotokea. Ukitaka usurvive leo kwa maombi ya leo, utamkatia Mungu tamaa, kwa sababu maombi yamedisainiwa kukupa kesho. Yeremia sura ya 29, ukianzia ule mstari wa 11 anasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa Kiingereza anasema, for I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Kwenye maneno mengine nadhani Biblia ya NIV anasema to give you a good future. Kwenye eneo la amani anasema to give you prosperity. So mara zote maombi yanakuandaa, sio kwamba yanakupa wakati huo. So the more unaendelea kuomba ndivyo unavyokita mizizi chini. Mstari wa 12 anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kitakachofanya hayo mawazo ya Mungu yawe halisi, hiyo future iwe halisi, ni prayer unayoomba leo. Kwa leo unaweza ukaomba na nikwambie kabisa usione matokeo. Unaweza ukafunga na usione matokeo. It's not a problem. Mungu anaweza akakufurahisha. Sometimes unaweza ukawa unatoa na usione matokeo. Ila nikuhakikishie, hamna mbegu inayopandwa kwenye uwepo wa Bwana isiyostawi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 92 mstari wa 12, maandiko yanasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Chochote ulichofanya kama umekiwekeza kwa Mungu, ni kuhakikishie kitakupa outcome ambayo ni matokeo yasiyozuilika. So you want to be successful, make sure you pray today. Kitabu cha Isaya sura ya 37 mstari wa 31 anasema na mabaki ya Yuda watakita mizizi chini, alafu watazaa matunda juu. Kwa hiyo kuna muda wa kukita mizizi chini ili uzae matunda juu. Niliwahi kujifunza kwa habari ya mwanzi mmoja, mmea mmoja unaitwa bamboo tree, mwanzi wa Kichina. Huu mwanzi wa Kichina una tabia moja, unachukua muda mrefu sana siku unapopandwa mpaka utokeze ukawe umeota. Mwanzi wa aina hii ukipanda mbegu yake inaanza kukua kwenda chini, haikui kutokea juu. Kwa inakaa inakita mizizi kwa muda wa zaidi ya miaka 5, zingine mpaka zinafika miaka 8. Kwa baada ya miaka 8 ndo unashangaa huu mwanzi wa Kichina unakuja kutokeza. Alafu baada ya siku chache tu, Siku chache, ndani ya wiki kama 3, huu mwanzi unakuwa mrefu kuliko hata miti mingine. Unakuta mpaka umefika futi 80. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani, yani unaweza kuamka tu siku ukiota ni umeenda juu kwa kasi. Kwa nini? Ulikuwa na mizizi. Kuna muda Mungu atataka ukae mahali ambapo ni pasirini, mahali ambapo ni patulivu tu, mahali ambapo hauna noise yoyote, mahali ambapo ni kama usogei, lakini as you are there unajikuta ni mtu ambaye unaimarishwa. As you are there, mizizi yako inaanza kukita chini. So don't despise prayer. Maombi, hata kama unaomba unahisi umekosea, ila kama una future, kama unamtaka Mungu kwa ajili ya kesho, niwahakikishie Mungu atakupa. Kama unakidhi tu vigezo vya kuomba na umefanya Mungu awe tegemeo lako, atakufikisha mahali. God bless you. Kwa wewe unaitokea maeneo ya Mbagala ama unaitokea maeneo mbalimbali, unaweza fika kituo cha Mbagala Mission na mahali hapo uliza njia inayoelekea kwa Mwanamtoti, uliza kwa Ngosha, utakuwa umefika kanisani kwetu. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 0746418481. Mungu akubariki. Karibu tuabudu pamoja, tumwabudu Bwana. Shalom.